Siku ya leo ni siku ambayo Wakenya wengi wanasubiria sana kusikiza kile ambacho Rais Uhuru Kenyatta atazungumza. Unafahamu hivi majuzi tarehe 18 alikuwa maeneo ya Karatina na akawa anazungumza na wananchi, na baadhi ya vitu ambazo alizungumza ni kuhusiana na curfew, nationwide curfew ambayo alidai kwamba ataiondoa hivi karibuni. Sasa kulingana na sources nyingi ambazo zilikuja kutoa hizo taarifa, walikuwa wanadai kwamba wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta atazungumza ataondoa hiyo curfew, na ikawa atazungumza hapo jana, lakini kwa sababu leo ni Mashujaa Day, basi lazima azungumze. And I'm very sure baadhi ya vitu ambazo atazungumza ni kiwemo kuhusiana na curfew ambayo Wakenya wengi wametamani sana iondolewe. Sasa baada ya Uhuru Kenyatta kuzungumza hayo, Wakenya wengi walijitokeza na kuzungumza na kutoa maoni yao kuhusiana na ujumbe huo Rais Uhuru Kenyatta aliutoa kule maeneo ya Karatina. Taanza kusomea comment ya Apple Grealish ambaye alisema, asema above the head, below the belly, across the nipple, smooch those nipple. Mwendo anasema by all means bana, na umalize uende kabisa. Du, jamani. Mwingine hapa anasema kuna kuanga na curfew bado. Okay, labda kwao haipo. Asali anasema ni sawa, akitaka pia awache hata to beg. Okay. Trap Dirol anasema open our country bana, wasee wanaumia. Mwingine anaitwa Champion Levy KE anasema akwende huko Mr. Curfew. Okay, watu hao ni baadhi ya mambo watu wamezungumza. Na hapo jana nilikuwa nimetembelea maeneo fulani na nikasikiza watu wakizungumza sana kuhusiana na hiyo curfew, na wengi wanaomba sana iondolewe kwa sababu ya kazi zao. Kuna wale ambao walikuwa wakifanya kazi za usiku kama kwa restaurants, na sasa ililazimu waweze kuachishwa kazi kwa sababu usiku hakuna customer ambaye anakuja kukula huko, sio? Maoni yako ni yapi na wewe ungependa curfew iondolewe au ibaki? Maoni yako ni yapi kutokana na kile ambacho Rais Uhuru Kenyatta alikizungumza? Tupia maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.